Muda si mrefu nitaanza kuonesha baadhi ya namna tunaofanya uchunguzi wetu. Ni ngumu zaidi kama utafakari kwa kina, unaweza ukafikiria ni watu ambao hawajui wanachofanya. Ni kosa zaidi kufikiria hivyo, lakini ishara ya mtu mwenye akili timamu ni yule anayejua kwa nini huyu anasema, kwa nini huyu anafanya kitu fulani. Unajiuliza kabla ya kupata uhakika wa kile kinachofanyika. Na ukiwa uwezo wako ni mdogo, acha. Waswahili wanasema si kila neno ni la kwako. Kuna neno linaweza likawa lako, kuna neno linaweza likawa si lako. Utashangaa kwa nini T.R.Msigwa ameanza na utangulizi huu. Nataka kuonesha tofauti ya tafiti ya T.R.Msigwa na tafiti ya watu wengine. Lakini katika safari ya maisha kuna makundi mawili lazima uyakubali. Kuna kundi litakufahamu, kuna kundi halitokufahamu. Lakini makundi yote haya mawili yasikutoi katika barabara ambayo wewe unaenda nayo. Ili mradi ufahamu umetoka wapi, uko wapi, unaelekea wapi. Na nimkumbuke mchungaji mmoja wa Kikristo aliwahi kusema, ukitaka uone matatizo ya Afrika kuwa na mawazo chanya. Watakaye kupiga vita ni Waafrika wenzako, ndugu zako, kwa sababu tu utakuwa maarufu kuliko wao, utaendelea kuliko wao, utakuwa na kipato kuliko wao. Sasa ili usiwe hivyo unavyotaka, lazima wakuwekee kipingamizi au kikwazo. Ndio tatizo kubwa la Afrika. Lakini nimeyasema haya kuonesha T.R.Msigwa hababaiki wala hatotetereka kuenda na nje na utaratibu wake, kwa sababu naamini njia pekee nzuri zaidi ni ile inayoweza kututoa sehemu A kwenda sehemu B, na ndio jambo zuri zaidi. Kwa hiyo hapa tulipofika, tunataka sasa vipindi vyetu kubadilika. Nilifanya kipindi kimoja tofauti kidogo cha kuonesha kwenye changamoto ya vipimo na mwelekeo wake na ushauri kwa T.R.Msigwa. Yaani ushauri wa T.R.Msigwa kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini sasa hivi tutakwenda kuonesha mgonjwa aliyoathirika na virusi vinavyoleta ukimwi. Kwanza kuionesha kadi yake, kwa maana utambulisho wake kuwa yeye ni mwathirika. Yaani anatambulika na mamlaka husika kuwa yeye ni mwathirika. Tutaeleza historia yake, amekutana na changamoto zipi za kuathirika, kwa maana maelezo yake au historia yake. Tutaeleza namna gani amemfahamu T.R.Msigwa, amemjua kupitia nini. Wengine wanamjua kupitia TV, wengine wanamjua kupitia redio, wengine wanamjua kupitia YouTube, Facebook na kadhalika. Amejuaje taarifa za T.R.Msigwa? Lakini amechukuliwa na T.R.Msigwa, ni tofauti gani ya dawa anaotoa T.R.Msigwa, tofauti gani na dawa zinazotolewa kwenye mamlaka husika? Mgonjwa anasemaje? Kwa mfano, leo nimetembelewa na mama na mwanae kwenye majira ya saa 10. Mtoto huyu kazaliwa na maambukizi ya virusi, amekuwa takriban miaka 30 na kitu hivi na ni mfanyakazi. Kwa hiyo kwa muda wa siku 7 za matumizi ya dawa ambayo sio sahihi kutokana na ajira yake jinsi ilivyo, ameweza kupata nguvu na mafanikio makubwa na kipimo chake kimempeleka kuwa medium. Kwa hiyo tunaamini uoneshaji wa safari hii ni kuonesha namna gani tunavyofanya kazi, na hii ni kuelekea sasa kwenye ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa na kituo kikubwa kinachoweza kupambana na mambo manne muhimu, tofauti haya madogo madogo. Jambo la kwanza ni HIV, jambo la pili ni kansa, pressure, sukari na mangineyo ambayo yatakuwa. Kwa hiyo ni kituo maalum ambacho kitakuwa kinafanya kazi hivyo. Bado tunawasiliana na makampuni yenye kutengeneza vipimo ili tuwe na uhakika oda yetu ya vipimo. Tukiwa na uhakika ni vizuri sana kujenga historia. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo Kutengeneza tuone kama tunaweza.